Huko ulishapewa pesa na Ruto.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge.
Ah, kara sud matin. Ayie ni wang'ni chwe, sud machiegni matin.
Na tafadhali auo, tafadhali, tafadhali auo, tafadhali,
Wacha mkubwa aongee sasa.
Aja media kama maki.
tafadhali, tafadhali auo.
Idwa lawo ni jo media be ya.
In ionge, iluonga to ionge ai ok ibi.
We sasa ni wakati wa mjukuu. Sasa sikizeni.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge.
Masi.
Ndio hiyo.
Na nataka kuzungumza kitu kwa machache ya kwamba tusijaribu kulinganisha uchaguzi na mambo ya malaya ya mambo ya fea.
Eh yawa.
Tusiwahi kujaribu mambo pusi kama hizo. Ndio maana hata watu wakikaa chini wakiangalia namna sisi kama jamii tunazungumza, wanatujua kama watu ujinga sana, watu useless. How comes a person ambaye amesoma, amequalify kuchagua kiongozi, huyu ni mtu ambaye analinganisha mambo ya kutuma fare kwa msichana? Tafadhali. Mtu ambaye analinganisha uchaguzi na mambo ya kutuma fare kwa msichana. Wewe kuna akili kweli ya tumamu kweli ya kubadilisha Kenya?
Na ukiritimba na ujinga hizi.
Tena wanatuambia kwamba hatujaribu mtu kwa sababu wasichana wa Kamba wanapeana free. Hiyo ni upuzi bwana. Uchaguzi wa taifa la Kenya tunaenda uchaguzi kwa sababu maisha yetu na watoto wetu na wazazi wetu. Kwa sababu uchaguzi siwezi linganisha na siasa ya mambo ya malaya ya kwamba ukitumia Mkikuyu pesa na kula. Hizo ni ujinga yenye huwezi jenga taifa la Kenya. Mimi sababu zangu kibinafsi ambayo nakosoa ama napinga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mambo zangu. Kalonzo miaka 28 kwa serikali. Kwao Kitui hakuna lami, hakuna maji, hakuna yani nothing at all, hakuna stima. Then huyu mtu ndio anataka kuniambia sasa tumpe tena uongozi wa taifa la Kenya. Mtu ambaye alipata nafasi kwa serikali Kibaki akajenga jela peke yake kwao. Then watu waambie huyu ndio yani tuamini na serikali ya Kenya. I'm not against Kambas, but I'm against Kalonzo Musyoka.
Eh yawa.
Kalonzo sio suluhisho wa taifa la Kenya. Kalonzo Musyoka hana formula. Hajatuambia ajenda yake ni gani. Oh, William Ruto 10. Oh, William Ruto. My friend, Kalonzo kama tunatoa William Ruto wanaandama moja pamoja na Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua. Huwezi kuniambia mimi nirauka asubuhi nichague Kalonzo kwa sababu Gachagua anataka 50% kwa serikali. Kwani mimi ni ng'ombe? Yaani mtu mimi. Gachagua anatuambia saa hii ya kwamba wanataka 50 tuchague Kalonzo. Kalonzo alikuwa rafiki ya Raila Odinga, so tuchague ndio Gachagua achukue share 50%. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Then wewe ukana hapa tuchague Kalonzo for what benefit? Kalonzo kama hizi jituma kama mwanaume ambaye anataka mwanamke akaa kwake nyumbani.
Eh yawa.
Waambie.
Hatuwezi bembeleza wanasiasa wa Kenya. We are suffering because of political ya Kenya ambayo blackmail and terrorists.
Oi.
Huwezi linganisha ati tunasema tutoe Ruto. Yaani undoe Ruto ubadilishe na Kalonzo. Are you normal?
Kalonzo ni Gachagua.
My friend, then umeona tabia Gachagua amekuwa kwa serikali miaka 2 na ametuhangaisha. Ametuhangaisha Kenya. Ndugu zangu, kijana wa Kenya, wewe ndio unajua mahali ketu inakufinya. Wewe ndio hauna kazi, wewe ndio hauna chochote. Amua ile maisha unataka kuishi. Tunaishi haya maisha kwa sababu upuzi wetu. 2022 tulikuwa na Raila Odinga kwa ballot box. Wakaja Raila Odinga wakachagua nani? William Ruto. Leo hii wanatuambia Ruto ni mbaya. Aliyeleta Ruto ni Gachagua. Ndio leo anatuabiria hadi sasa tuondoe Ruto kwa sababu amenyang'anywa kazi, tuchague Kalonzo kwa sababu anataka kazi. Gachagua, hakuna mjinga Kenya hii. Wajinga waliisha 2022 wakati uleta William Ruto.
Eh yawa. Omera.
Ndugu zangu wa Kenya, Gachagua ni Ruto, Ruto ni Kalonzo. So problem ya Kenya kama Ruto ni mbaya, Kalonzo ni mbaya, Gachagua ni mbaya.
Eh yawa.
Kwa sababu Gachagua ndiye alituletea Ruto. We are suffering because of who? Gachagua. So mtu aweze kutupanga jinsi wanataka tuongoza Kenya. Ndugu.